Leo nimefanikiwa kukutana na Dr. Riziki Mkali Malela. Nimemtembelea ofisini kwake na yupo hapa amepoa kabisa. Nataka nijaribu kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadhaa ambayo tumekuwa tukiyaona kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo nataka nizungumze naye kuhusiana na huyu Prophet IPM. Nafikiri mnamfahamu. Sasa huyu bwana amekuwa akisoma Qur'ani kanisani, lakini pia kuna muda amekuwa akiongea vile vifungu vya yani amekuwa akiongelea mambo ya Kiislamu kwenye namna ambavyo anahubiri, yani kuna Uislamu anaoleta kanisani. Lakini pia hilo sio kubwa, kubwa ni kwamba kuna muda tumekuwa tukisikia akisema kafara ya kuchinja, sijui chinja mnyama ni kafara, yani amekuwa akiona, yani akicombine kama ni sadaka, sijui chinja mnyama, kafara ya kuchinja. Sasa nimemtafuta Dr. Riziki nijaribu kuzungumza naye kuhusiana na hili, maana naona sasa hadi imani za Kikristo kupitia mchungaji IPM, Prophet IPM amekuwa akizungumza mambo ya kafara ya kuchinja. Kwa hiyo nimetaka nije nipate ufafanuzi mkubwa kutoka kwa Dr. Riziki ambaye yeye ni mtaalamu wa tiba za asili. Nataka kujua hivi vitu vinaingiliana vipi na hii imekuweje. Dr. Riziki, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, habari za majukumu.
Ni safi tu, kwema.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tuko salama. Naam.
Sawa, wewe ni Muislamu pure?
Mimi ni Muislamu. Naam.
Sawa. Na kwenye Uislamu wako huo kuna vifungu vya Biblia ambavyo unavifahamu?
Kwenye Uislamu vifungu vya Biblia ambavyo ninavyovifahamu hapana. Hapana, hapana.
Unahisi ni kwa nini ufahamu?
Sivifahamu kwa sababu unajua mtu kufahamu maudhui ya jambo fulani mpaka huo ulitoka huko. Na ndio maana hapa umeuliza swali kwamba wewe ni Muislamu pure. Muislamu pure ni yule ambaye amezaliwa na Uislamu, amezaliwa katika Uislamu. Huyo ndio tunasema Muislamu pure. Muislamu tu ule wa kawaida ni yule ambaye ameritadi, yani ametoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza undani zaidi kuhusiana na Ukristo kwa sababu sikuwahi kuwa Mkristo. Naam.
Sawa. Bila shaka utakuwa unamfahamu huyu Prophet IPM.
IPM namfahamu. Namfahamu.
Sawa, yeye ni mtumishi wa Mungu kupitia dini ya Kikristo, lakini amekuwa akitamka vifungu vya Qur'ani, amekuwa akitolea mfano mambo ya Qur'ani kanisani, kwenye mahubiri pia amekuwa akizungumzia mambo ya Kiislamu. Pengine kwa utashi wako wa akili hili unalioneje?
IPM kuzungumzia vifungu vya Kiislamu ni lazima avizungumzie kwa sababu kwanza alikuwa ni Muislamu, akatoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo. Ina maana katoka kwenye itikadi ambayo alikuwa ameiishi kwa muda mrefu. Yeye na familia yake ni watu ambao tayari walikuwa wameishi kwenye Uislamu kwa muda mrefu sana. Na yeye akaona kwamba njia sahihi si Uislamu, wacha nielekee kwenye Ukristo ambayo ndio njia sahihi ambayo yeye ameiamini. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kama kazaliwa kwenye Uislamu, Uislamu ambao in deep kabisa, anapotoka kule kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo lazima awe anajua baadhi ya vifungu vya Kiislamu. Na ndio maana unakuta mara nyingi hata kwenye mahubiri yake amekuwa ni mwenye kuzungumzia Uislamu, anasoma baadhi ya aya za Kiislamu pale kwa lengo la kuweza kuelimisha watu. Kwa lengo la kuweza kuwaelimisha. Mimi nachompendea yule bwana ni mtu ambaye kanyoka. Yaani ni mtu ambaye kanyoka, hataki kupindisha. Mfano kama juzi nilikuwa najaribu kuweza kupita kwenye mtandao nikakutana na clip yake moja ilikuwa inazungumzia kwamba alikuwa anazungumzia habari za Wakristo kuzikwa kwenye majeneza. Hiyo itikadi wameitoa wapi? Unaona? Wameitoa wapi kuzikwa kwenye majeneza? Akatoa mifano, kuna baadhi ya mitume na manabii hawakuwahi kuzikwa kwenye majeneza. Mfano hata Yesu Kristo hakuwahi kuzikwa kwenye jeneza. Sasa hii itikadi imetoka wapi? Na mpaka akapita kwenye vifungu vya Biblia pia kuwaeleza. Nilipenda sana ile.
Yeye alikuwa anataka Wakristo wazikwe vipi sasa?
Yeye lengo lake yeye alikuwa anataka Wakristo wazikwe kwa mfumo wa sanda kama ambavyo Yesu Kristo alizikwa na sanda. Kwa wanataka Anatoa elimu ambayo ana uhakika kwamba hii elimu nayoitoa ndio elimu sahihi ambayo iko kwenye Biblia. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli namuelewa na nampenda kwa elimu anayoitoa kanisani. Anawaelimisha watu vizuri kabisa, tofauti na wachungaji wengine au manabii wengine, unakuta wanazungumza vitu kwa kuhofia kwamba nikizungumza kitu hiki waumini watanikimbia. Yeye yuko tayari kukimbiwa na waumini. Yuko tayari muumini yoyote amkimbie, lakini aseme ukweli ulionyooka. Hicho ndicho ninachompendea. Yaani hawalishi waumini wake matango poli akawaaminisha ni ndizi. Naam, kwa hiyo anazungumza vitu ambavyo vipo.
Sawa. Kuna jambo moja ambalo huwaga naliongea sana kwamba kafara, lazima utoe kafara, kafara ya kuchinja sijui, kafara ya mnyama ili uweze kufanikiwa. Sasa hizi ni kauli ambazo binafsi waga zilikuwa zinanitatiza sana. Nikasema anyway, huyu Prophet IPM ni nani? Ni kama mchungaji. Nikasema anyway, sawa. Ngoja ni mtafute Dr. Riziki ambaye ni mtaalamu wa tiba za asili. Aniambie kuna nini kwenye kafara ya kuchinja na mambo ya mafanikio, hivi vitu vinaingiliana vipi? Kwa sababu hadi upande wa pili naona unatumika, anaongea kanisani hivyo vitu. Sasa hebu nipe ufafanuzi, yaani ufafanuzi ni upi kuhusiana na mambo ya kafara ya kuchinja mnyama sijui na mafanikio, hii iko vipi?
Na ndio maana nikasema kwamba yule bwana elimu anayoitoa kwenye kanisa lake ni elimu ambayo inatakiwa tuiishi wa Afrika. Ni haya mambo ambayo kila siku mimi nakesha naongea, natoa elimu sana kabisa kuhusiana na mambo ya kafara, matambiko, vitu kama hivyo. Na yeye anapita humo humo kwenye kuvizungumzia vitu hivyo hivyo ambavyo mimi navizungumziaga kila siku kwenye darasa langu la wanafunzi huko YouTube, wapi WhatsApp huko. Kuna group ambalo nimelifungua, natoa elimu hiyo kwa kiasi kikubwa sana. Ukiachana na hizi interview ambazo huwa tunafanya, lakini kuna group ambalo nimelifungua rasmi kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya ukuu wa Mwafrika. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tukizungumzia mchungaji IPM, elimu anayoitoa kanisani kwake ni elimu ambayo inatakiwa Waafrika wengi tuiishi. Ikiwezekana Waafrika wote tuishi ile misingi. Kwa sababu anapozungumzia habari za kafara, anapozungumzia habari za kutoa kafara ili ufanikiwe, anamaanisha. Unajua tunashindwa kuweza kutofautisha kitu kimoja tu. Kuna kafara, tunapozungumzia kafara mtu anaweza akatengeneza taharuki kubwa sana. Lakini kafara ni jambo la kawaida, isipokuwa tu kwenye matamshi. Kafara tafsiri yake ni sadaka. Umeelewa vizuri? Lakini tunaita kafara kwa matamshi tu, lakini halina ubaya wowote. Mtu akisema sadaka anaonekana yuko neutral. Akizungumzia kafara kuna mshtuko fulani.
Kama ushirikina.
Yani anaenda moja kwa moja kwenye ushirikina. Lakini neno kafara halina ushirikina wa namna yoyote. Isipokuwa tu ni jambo ambalo mara nyingi linatamkwa kitaalamu, haswa katika upande wa sisi madaktari wa tiba asili. Umeelewa? Hatutumii neno sadaka, tunatumia neno kafara. Kwa hiyo yeye anaenda direct katika utoaji wa elimu yake kwa kuzungumzia neno kafara, si sadaka. Amejikita kwenye kafara. Na ndio maana unaona hata mahubiri yake mengi anazungumzia habari za kafara, anazungumzia habari sijui kuna mbwa mzururaji akikatwa miguu akifanya hivi umelogwa sijui umefanyaje, vitu kama hivyo anavizungumzia sana. Umenielewa? Mpaka kuna baadhi wengine wanahisi huyu kweli atakuwa ni mtumishi wa Mungu au mganga wa mitishamba wa tiba asili wa kienyeji. Umenielewa? Watu wanahisi hivyo vitu kwa sababu tu ya ile elimu, aina ya mahubiri anayoyatoa kanisani kwake. Umeona? Lakini kiukweli mimi ni mtu ambaye ni miongoni mwa mtu ambaye namuunga mkono sana kwa elimu anayoitoa. Anaitoa elimu ambayo Waafrika wengi inabidi tuiishi katika misingi hiyo. Unapoambiwa swala la kutoa kafara, kuchinja labda kila mwaka, kwamba inakuongezea nguvu, inakuongezea impact, inakuongezea, inafungua njia zako za riziki, ni ukweli usiopingika kabisa kwamba utoaji wa kafara mara kwa mara unakuongezea njia ya mafanikio, inakuongoza kwenye njia ya mafanikio. Na ndio maana hata Yesu Kristo pia pale msalabani alitolewa kafara ili watu wake wafanyaje? Wapone. Umenielewa? Anatoa elimu kama hizo.
Watu wanatakiwa waziishi zile elimu, na sio kwamba waziishi tu kwa kusikiliza, inabidi wafanye. Umeelewa? Inatakiwa wafanye. Kwa hiyo yule bwana mimi nampongeza sana kabisa kwa kitendo cha yeye kutoa elimu inayohusiana na ukuu wa Mwafrika katika upande wa mambo ya kafara, katika upande wa mambo ya kimizimu. Anazungumza vitu vingi. Watu wanaenda Maka na Jerusalem, umenielewa, kwenye makaburi ya Yesu na Mtume Muhammad. Lakini kitendo cha mtu kutoka kwenda kwenye kaburi la babu yake au la bibi yake, watu wanamtafsiri ni mchawi. Umenielewa? Hali ya kuwa sio jambo la uchawi, ni jambo la kawaida kabisa kwenda kwenye kaburi la babu yako kufanya usafi, kwenda kwenye kaburi la bibi yako kufanya usafi. Ule ni utakaso mmoja mkubwa ambao unaweza kukufungulia njia wewe. Lakini tumekuja kuaminishwa kwenye dini za kigeni kwamba hayo ya kuonekana makaburini unafanya usafi, sijui unaomba kwenye kaburi, ni ushirikina. Wai isiwe ushirikina kwenye kaburi la Yesu, wai isiwe ushirikina kwenye kaburi la Muhammad, ikawe ushirikina kwenye kaburi la babu yako au la bibi yako. Na ndio maana unakuta nchi za wenzetu zinapiga hatua, zinaendelea kwa sababu tu hawajaiacha asili yao. Umeelewa vizuri? Ukiangalia mfano wa nchi nne zilizoendelea kwa kuto kupuuza mila na desturi. Tukizungumzia China, wewe unajua maendeleo ya nchi ya China ni kubwa. Tukizungumzia India, ni nchi ambayo imeendelea kwa sababu ni watu ambao hawajaacha mila na desturi zao. Ha? Tukizungumzia South Korea, ni nchi ambayo kwa kiasi kikubwa haijaacha mila na desturi zao. Na ndio maana unakuta nchi hizo mara nyingi ziko juu kimaendeleo na kimafanikio kwa sababu hawajaiacha asili. Wanazo dini za kigeni, Uislamu na Ukristo, lakini kamwe hawajaweza kuachana na mila yao. Bado wanaabudu wanavyoviamini. Na ndio maana natoa ushauri hata kwa dini zetu za Kiislamu, dini ya Kikristo, kwamba tukubali kuzipokea dini lakini tusiache asili yetu. Na hiyo ndo sifa ya huyu bwana ambaye namzungumzia leo hapa, IPM. Umenielewa? Ni mtu ambaye anatoa elimu kanisani, ni Mkristo, lakini bado anathamini ukuu wa Mwafrika kupitia kafara, kupitia mizimu. Na ndo asili yetu sisi. Kabla ya dini za kigeni hazijafika, tulikuwa tukiabudu, wazee wetu walikuwa wakiabudu mizimu. Umenielewa? Na walikuwa wakitoa mizimu, ilikuwa ikitoa matokeo chanya. Umenielewa? Walikuwa wakiabudu mizimu na mizimu inatoa matokeo yaliyo halisi. Walikuwa wakiomba mvua kupitia mizimu, majibu. Walikuwa wakiomba magonjwa yaondoke kupitia mizimu, magonjwa yanaondoka. Walikuwa wakiomba wakiomba nini? Wakiomba mvua. Nilisema wakiomba mvua, wakiomba magonjwa yanaondoka. Wakiomba mazao wanapata. Wakiomba njaa iondoke inaondoka kupitia mizimu. Umeelewa vizuri? Na mambo yalikuwa yakienda. Lakini sasa hivi tumetelekeza mizimu. Ukizungumzia swala la kafara unaonekana wewe mchawi mkubwa, yani hufai katika jamii, ukatwekatwe kabisa, utupwe huko. Umeelewa vizuri? Lakini jambo likiletwa na wazungu au likiletwa na Waarabu, good, matokeo yake tunazidi kuteketea. Kwa mimi yule bwana nampongeza sana kwa kuweza kutoa elimu za aina mbili. Anatoa elimu ya ulimwengu wa kiroho kupitia dini, anatoa ulimwengu wa kiroho kupitia mizimu na kafara. Kwa hiyo nampongeza sana kwenye hilo. Anatusaidia sisi wengine madaktari wa tiba asili tunaotoa elimu hizi za ukuu wa Mwafrika kila siku. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa jitihada anazozifanya.
Na unahisi mahali ambapo anazungumzia hayo mambo ni mahali pake kweli?
Mahali anapo?
Yeye huwaga anazungumza kanisani hayo mambo. Unahisi ni mahali pake kuzungumzia mambo ya kafara?
Mahali pake, kwa sababu sadaka, kafara ni sadaka. Kwa hiyo akazungumzia wapi? Sadaka inatakiwa izungumziwe pale pale. Watu wafundishwe namna gani ya kuweza kutoa kafara ili waweze kufanikiwa. Umeelewa? Na ndio maana hata mimi nasemaga kwamba kwanza unapokuwa closed na mizimu yako ni rahisi wewe kufanikiwa. Unapokuwa closed na mizimu yako ni rahisi sana kuweza kufanikiwa. Na huwaga nazungumza nasema hivi, simkatazi mtu kuwa Muislamu na wala sikatazi mtu kuwa Mkristo. Umeelewa vizuri? Pokea kama ni dini ya Ukristo, kama wewe ni Mkristo, ipokee, mpokee Kristo kwa roho ya dhati. Lakini usipuuze mizimu yako.
Kama wewe ni Muislamu, mpokee Mtume Muhammad kwa dhati na Mungu. Umenielewa? Kwa dhati ya moyo, lakini usiache mizimu yako kwa kuaminishwa na hizo dini. Sio, umenielewa vizuri? Na mpaka nishawahi kutoa mfumo wa kuweza kuiomba mizimu. Na hata wewe nakwambia hapa, ukitengeneza mfumo huo unaweza ukafanikiwa kwa haraka sana kuiomba mizimu.
Kuiomba mizimu. Naiomba vipi?
Tuna kawaida, mfano unapolala usiku, kama wewe ni Mkristo lazima uanze na kuomba. Unaomba katika dini yako ya Kikristo, Mungu akuamshe salama, sijui nini, vitu kama hivyo. Na Waislamu hivyo hivyo, inapofika nyakati za usiku anataka kulala, anaomba Mwenyezi Mungu amwamshe salama, amjalie riski, kesho amke na riski nzuri ya kula familia. Unapomaliza kuomba, kama wewe ni Mkristo, jukumu ambalo unatakiwa kuweza kulifanya, usisahau mizimu yako kwa wakati huo. Nikatoa mpaka na formula kabisa za kuweza kuiomba mizimu. Tayari umeshamuomba Mwenyezi Mungu. Sawa, umeshamuomba Mwenyezi Mungu. Tayari umemaliza, shika sikio la kushoto, la kulia. Omba mizimu ya upande wa kwa baba yako. Shika sikio la upande wa kushoto. Omba mizimu ya upande wa kwa mama yako. Halafu lala.
Naomba vipi?
Habari ya kuomba mara nyingi huwa naifundisha, nimeifundisha hata kwenye darasa langu la wanafunzi huko, wanajua. Nilisema kwenye upande wa mizimu mara nyingi huwa zinaombwa katika mfumo wa kiutamaduni. Mfano, unaweza ukachukua unga, sawa? Unachukua unga, unaweka kwenye chungu na maji, sawa? Unachukua sarafu za matundu zile, unatumbukiza mle ndani. Unachukua shanga, unatumbukiza pale ndani. Unachukua asali, unaweka pale ndani. Halafu unakoroga, unapata ile rojo. Ile rojo ndio unayoitumia wewe kwenye kuomba mizimu yako. Umeshamaliza kuomba, kama ni Muislamu umemaliza usiku au Mkristo umemaliza kuomba, chukua ile rojo, shika sikio lako, omba. Ewe mizimu ya upande wa kwa baba yangu, nalala usiku huu, kesho naamkia kwenye majukumu yangu, naomba msimame na mimi katika upande wa kufanikiwa kile ninachokihitaji kwa kesho kwenye shughuli yangu ikafanikiwe. Unamaliza huko, unashika huku kwa mama na kwenyewe unaomba hivyo hivyo. Ukishamaliza unachukua tena ule unga unapaka kwenye kifua chako, ewe mzimu wa upande wa kwa baba, unachukua tena na wewe hapa mgongoni unapaka, na wewe mizimu ya upande wa kwa mama, mkaungane pamoja kunikumbatia mimi mwijukuu wenu, nikafanikiwe katika upande wa shughuli ninazokwenda kuzifanya kesho. Tuko na ninyi na naamini katika uwepo wenu. Naomba mniongoze katika njia zilizo sahihi na nifanikiwe katika kile ninachokwenda kukitaka kesho. Baada ya hapo lala. Asubuhi nenda kwenye shughuli zako. Ukiwa closed namna hiyo kwa miezi yako mitatu tu mfululizo, utakwenda kupima we mwenyewe ulikotoka na ulipo sasa ni wapi. Umeelewa vizuri? Na ndo maana tukaanzisha huo mzimu wa Afrika wenye makao yake makuu hapa Tanzania. Watu wanakuja pale wenye wa makabila mbalimbali, wanakuja watu kutoka nchi tofauti tofauti kwenda kutambika pale na kitu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nampongeza sana, azidi kuweza kutoa elimu ya namna hiyo, kuwalisha ndizi waumini wake, akiwaaminisha kwamba hii ni ndizi kweli. Asiwalishe matango pori kuwaaminisha ni ndizi, hapana. Kwa hiyo nampongeza sana kwenye hilo, na aendelee kukaza buti katika upande wa kufanikisha kurudisha ukuu wetu wa tiba za asili. Naam.
Shukrani.
Asante sana. Lengo la kuanzisha ule mzimu sio kwamba ni maonesho au utalii, isipokuwa ni baada ya kuwa nimetafakari kwa kina, nikaona kabisa kwamba Waafrika tunakwenda kupotea. Tumekwenda kupotea kwa sababu ya dini za kigeni. Ili kurudisha asili yetu sasa, lazima pawepo na makao makuu ya mzimu wa Afrika, ambayo ndio kimbilio la Wanaafrika wote pale. Kwa sababu saa hizi nikikwambia we Mbengo, kwa umri wako, umenielewa vizuri? Kwa umri wako nikikueleza habari za matambiko, labda mara ya mwisho ulitambika lini, huwezi kuniambia.
Sijawahi kabisa.
Hujawahi kabisa. Mama yako mwenyewe nikimwambia mara ya mwisho ametambika lini, nikimuuliza mara ya mwisho ametambika lini, hawezi kuniambia. Ina maana mababu, tuseme babu zako wewe, walikuwa na jukumu la kuweza kumfundisha mama yako au baba yako mifumo halisi ya mila na desturi ambayo tumeiacha.
Kwa hiyo sasa hivi sasa tumekuwa na kazi kubwa sisi madaktari wa tiba asili sasa kuweza kutoa hizo elimu ili Waafrika warudi kwenye asili yao halisi. Sijui umenielewa? Na ndio maana baada ya kuona wimbi kubwa, binafsi mimi, baada ya kuona wimbi kubwa halifahamu mifumo halisi ya kimizimu, ya matambiko na kafara, ndo tukaanzisha ule mzimu pale. Unaweza ukaja mtu ukamfanyia vipimo ramli, ukaona labda pengine changamoto zake hajalogwa, isipokuwa mizimu yake imemfunga kwa sababu ameitelekeza katika kipindi kirefu. Unamuuliza, wewe bwana, hujalogwa na mtu. Hii changamoto uliyokuwa nayo wewe ya ugumu wa maisha, ugumu wa riziki zako, ni mizimu yako imekulaani wewe. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kurudi nyumbani kwenu ukatambike. Anakuambia dokta, mimi sijui hata wazee wangu walifariki. Na ukikuta sasa huyo mtu anayezungumza hivyo, ye umri wake ni miaka 60 au 70. Anakwambia wazee wangu hawakuwahi kunionyesha ya mambo namna ya kutambika. Sasa watu kama hao sasa ndo tunawasaidia kuwapeleka pale kwenye mzimu wa Mwafrika kwa ajili ya kwenda kufanya maombi ya mizimu yao. Umeelewa vizuri? Ndicho tunachokifanya sisi, kurudisha ule ukuu wa Mwafrika. Sio, umeelewa? Kwa hiyo bwana IPM kiukweli nampongeza sana kwa elimu ambayo anaitoa madhabahuni. Anawalisha chakula cha kiroho, lakini pia anawalisha chakula cha asili. Na right kama wanamfuata vizuri wale waumini wake kwa mafundisho anayoyatoa, naamini wale waumini watakuwa wako mbali sana kwa sasa.
Imani au kimafanikio?
Kiimani na mafanikio pia. Kama endapo anayoyatoa kwenye madhabahu, wale waumini wake wanayafuata vizuri, naamini kabisa wako mbali kimafanikio, na wanatakiwa wapime kabla ya IPM kuweza kuanza kutoa hizo elimu walikuwa vipi, na kwa sasa ameanza kuzitoa zile elimu na wao wanazifuata wako vipi. Inatakiwa wapime kwenye mzani, watapata majibu. Watapata majibu, nakwambia, nakuhakikishia kweli, lazima wapate majibu.
Sawa. Kwa hiyo faida kuu ya kutambika ni kwamba mizimu inakukumbuka.
Yaani faida kuu ya kufanya matambiko, mizimu inaangalia unapofanya matambiko, tafsiri ya tambiko, tambiko ni maombi. Sawa? Na ndio maana kuna mfano mmoja nishawahi kutoa mimi. Mimi niko closed sana na mizimu, sitaki kusema uongo. Mimi niko closed sana na mizimu, na ndio maana sijutii hata pesa ya kula. Umenielewa vizuri?
Ujutii?
Sijutii pesa ya kula, na kula ninachokitaka, sio kinachopatikana.
Kwa sababu upo karibu na mizimu.
Niko closed na mizimu na yenyewe iko closed na mimi. Kwa sababu tu ni mtu ambaye mara nyingi ni mtu ambaye na kwenda msikitini, lakini pia upande wa mizimu siachi kuiomba. Naiomba, natia nia zangu kwenye mizimu na kila kitu kinakwenda sawa. Asikwambie mtu ambaye ataniona mimi mshirikina, kazi kwake. Ambaye ataniona mimi mchawi, kazi kwake. Hajui. Kaishapandikizwa mbegu za Waarabu na Wazungu, zimeshamfarakanisha kichwa, kasahau na asili yake. Leo hii tunasema mti wa muarobaini au mti wa mlonge, mtu akikukuta unaponda mlonge unakunywa anakuita mshirikina. Lakini huo huo mlonge ukienda India ni dawa moja nzuri sana. Ukienda China ni dawa moja nzuri sana. Lakini ukionekana we ngozi nyeusi unaponda muarobaini unakunywa, mshirikina. Sasa kama ni hivyo tumuite mshirikina sasa aliyezitengeneza hizo miti. Umenielewa? Kwa sababu hajazileta mganga wa tiba asili. Zile miti zimeletwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tumepewa elimu ya kufahamu huu mti unatibu magonjwa mangapi. Lakini tumeiacha asili. Hiyo hiyo asili tunaifuata India huko. Yaani unaacha muarobaini hapa Afrika, unakwenda unaufuata India. Ni akili sawa sawa kweli? Kwa hiyo inabidi tuamke. Elimu hii inatakiwa itolewe kwa kina, watu waelewe. Na hii serikali yetu tunaomba tu iweze kuungana na sisi madaktari wa tiba asili namna tunavyotoa elimu hizi. Lakini pia hata hao wachungaji wengine, mimi naomba wamuunge mkono IPM kwa elimu anayoitoa, hata wao watoe elimu kama hiyo kwenye makanisa. Wasiwalishe watu matangopoli wakawaaminisha ni ndizi, wawape elimu na elimu za asili kama hizi ambazo anazitoa huyu bwana.
Mambo ya Kafara.
Kafara muhimu sana. Muhimu sana. Na ndio maana unaona Waislamu wanaenda hija huko wanatoa kafara.
Hija ni kafara.
Eh?
Kwenda hija ni
Kuna kuchinja kule. Kuna kuchinja kule. Kwa Kristo pia nafikiri kuna kuchinja huko pia. Ha? Wewe si Mkristo wewe. Hamchinji. Eh? Au ndo ile ile damu ya Yesu Kristo ilivyoanguka basi.
Sina uhakika sana, lakini nahisi kwamba damu ya Yesu Kristo ilivyomwagika msalabani ndo inaotukomboa sisi.
Inaowakomboa. Unaona sasa?
Yesu aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu sisi.
Mafanikio sio mafanikio hayo. Kwa tujifunze kuchinja. Tuwe waumini wazuri kwenye kuchinja, kutoa kafara. Kuna kafara aina mbili nishawahi kuzungumza. Kuna kafara ya kuchinja na kafara ya kuteketeza. Kafara yenye nguvu ni kafara ya kuchinja.
Unachinja ni mnyama.
Kuchinja mnyama.
Alafu unanuia.
Unanuia kwamba sadaka natoa hii kwa ajili ya mizimu na natoa sadaka hii kwa ajili ya walimwengu. Kwa sababu sadaka ya kuchinja ni sadaka ambayo utakula wewe, lakini pia mizimu itakula. Ikumbukwe unapochinja ile damu inapozagaa chini pale, wanakula mizimu. Umenielewa? Ile nyama utakayokuwa umeiandaa wewe, umewapa labda mayatima tayari pale, unakuwa umeshatoa sadaka, ndo tunaita kafara yenyewe. Kwa mafanikio yako lazima yawe ya haraka zaidi, kwa sababu umetoa kafara ya kuchinja, kafara yenye faida kubwa kuliko kafara ya kuteketeza. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Yule bwana mimi nampongeza sana, na hata wachungaji wengine wanatakiwa wapite kwenye nyayo hizo. Naweza ukakuta wachungaji wengine ni wazee. Unajua kuzeheka, unaweza ukaona kwamba kuzeheka ukajua kwamba huyu ni mzee ambaye mwenye busara, mzee ambaye anajua asili ilikotokea na nini. Sio kila mzee anajua chimbuko la mizimu. Narudia tena, sio kila mzee mwenye umri wa miaka 70 anajua chimbuko la kimizimu. Kuna wazee wengine wa Kariakoo tu. Ukimwambia habari ya mizimu, yeye kazaliwa Kariakoo, kasomea Kariakoo, kazeekea Kariakoo. Utamueleza habari za kimila atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Ila mwambie tu kwamba bwana ugoro unapatikana wapi, kahawa inapatikana wapi, atakwambia. Lakini habari ya mizimu hamna. Kwa hiyo si kila mzee anafahamu haya mambo. Haya mambo ni ya kielimu zaidi, in deep. Aliyekulia Kariakoo posta na kuzeekea hapo hawezi akakwambia.
Sawa, neno moja kwa IPM.
Neno moja kwa IPM, mimi nafikiri akaze buti tu katika hii elimu anayoitoa kwa waumini wake. Lakini pia waumini wachungaji wengine pamoja na watumishi wa Mungu wengine waige mfano wa IPM kwenye elimu anayoitoa ya ulimwengu wa kiroho. Watu hawalishi matango poli. Kanyoka. Hapa anakuambia sio, hapa sio, hapa ndio, hapa ndio. Kwa hiyo waige mifano ile, wasihofie kwamba wakizungumza ukweli ulioko kwenye Biblia waumini watakimbia. Acha wakimbie, lakini wewe umeusema ukweli ambao ni ukweli wa Mungu. Umeelewa vizuri? Acha wakimbie, lakini wewe umesimamia kwenye ukweli. Tatizo sasa hivi wachungaji wa sasa hivi wanakwenda na future za waumini wao. Hiyo ndo shida. Anaweza akaisaliti hata Biblia, ili mradi tu asiwapoteze wale kondoo. Umeelewa vizuri? Sasa IPM hayuko hivyo. Yeye anapasua tu. Mahali kuna jipu anapasua, hapulizi. Hicho ndicho ninachompendea yule bwana. Kwa anatusaidia katika elimu tunazozitoa hizi, anatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kueneza elimu. Sana kabisa. Na watu wanamchukia. Na siku zote unapofanya jambo zuri huwezi ukapendwa na watu. Tumekuwa tunaona mifano mingi sana. Watu wanafanya mambo mazuri lakini mwisho wa siku wanapigwa mawe.